Head is change. Oh my God, my head is change. Ha? Kwani nimejichoma sindano ya aina gani? Mbona kama ndo najiongezea matatizo? Oi! Oi! My head is change. Madakitari!
Aise, hivi nyie ni viumbe wa aina gani hamtaki kusikia? Tumesema humu ndani hatuhitaji wanawake, tuna kikao cha wanaume na mashehe tu. Hatuhitaji wanawake humu ndani. Sasa nyie mtu mnatoa hiyo taarifa sasa hivi anakuja mtu mwingine anaingia ndani. Sasa wewe bibi Kachala, umefuata nini humu ndani? Wewe ni mwanaume.
Au wewe ni shekhe?
Wewe ni shekhe.
Swadakta, utuambie kama wewe ni shekhe sawa, tutakuruhusu ubaki hapa usikilize kikao. Hiki kikao ni cha bwana harusi, baba mkwe pamoja na mashehe. Wewe husiki humu ndani, we mama, toka nje. Na kama ni swala la zawadi, utaratibu tushampa Bimlole. Tumemwambia hivi, baada ya kikao hiki tutawaruhusu wa mama wamtunze bwana harusi. Bwana harusi mtamtunza tu, kweni na subra, ni swala la muda. Tusubirini huko sebuleni tumalize kikao. Baada ya hapo ndipo mtakapomtunza bwana harusi. Hivi we mama, mbona usikii wewe? Halafu huyu mama huyu ujue huyu ni mkorofi sana huyu.
Wewe mzee Nasoro kitumbo ubuyu, kaa kimya kabisa. Tulia wewe kipara, nadhani unanijua vizuri. Siku za nyuma nyuma hivi nilishawahi kukuchukua nikakupeleka nyumbani kwangu, lakini ndio hivyo tena, jongoo hapandi mtungi, nilikufukuza. Na wakati nakufukuza pale nyumbani, nadhani ulimuona huyu kijana. Unaujua vizuri uhusiano wa mimi na huyu kijana mnayetaka kumuozesha. Huyu ni mpenzi wangu mimi. Hii ndoa leo haifungwi hapa.
Ubweche tutakula.
Mnabweka au vipi?
Matusi hayo.
Mnabweka eh? Bwekeni.
Mashehe
Mashehe gani? Mashehe kwio. Mashehe gani wanakuja kufungisha ndoa wanaume za watu? Huyu hajaomba ruhusa kwangu ya kuoa, hawezi kuoa leo hapa.
Mzee Zumbe, mambo gani sasa Kumbe kijana huyu hajaomba ruhusa ya kuoa.
Hajaomba ruhusa huyu.
Mashehe, msinilaumu mie Mngazija, hiyo si kazi yangu mie. Hiyo si kazi yangu. Kazi yangu mie ilikuwa ni kupokea posa kwa huyu bwana, na ni tayari nilishakubali kwa moyo mmoja kumwozesha mwanangu. Swala la kusema sijui kaomba ruhusa kwa mkewe hivi na vile, hayo mambo mie hayanihusu. Tumuulize kijana mwenyewe imekuwaje.
Eti we bwana Kitundu, imekuwaje mwenzetu unataka kutuingiza kwenye matatizo?
Abe,
Hujazungumza na mkeo, hujamwomba ruhusa kwamba unakwenda kuongeza mke wa pili, umekurupuka tu kuja kuoa. Kwa nini unatufanyia hivyo? Sisi tutaonekana sio watu wa maana, kumbe ni watu wenye heshima zao, tunaheshimu ndoa za watu na kila kitu. Imekuwaje we kijana? Shida ni nini?
Ndugu mashehe, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ehe. Kabla ya yote niwakumbushe tu kwamba hili niliyovaa kichwani sio lemba la bwana harusi. Hili ni bandeji ambalo limeficha makovu ya ngumi, mateke, marungu na mikwaju ya Bikachala. Yaani huyu mama, imagine, katika maisha tu ya kawaida ya ndoa nilikuwa nachezea kipigo cha mbwa kula mayai kiasi hiki. Je, ingekuwaje katika hali ya kumuomba ruhusa kuja kuoa mke mdogo? Swali hilo nimewauliza mashehe, kama akili zenu zinachaji munijibu. Huyu mama angeniua. Ndio maana mimi swala la kuja kuoa mke wa pili bila ruhusa yake ni sahihi kwangu. Nahitaji nyumba ndogo mashehe, nyumba ndogo ya kupumzika. Huyu mama angeniua mimi, angenitoa roho yangu.
Kweli.
Aise, mzee Zumbe, mimi nikajua lile ni lemba la bwana harusi, kumbe ni bandage ile imeficha makovu. Aise, anastahili kuoa mke wa pili akapumzike. Huyu mama hamwezi Sio hivyo tu mashehe zangu.
kabisa.
Kwanza asalamu alaykum tena.
Wa alaykum
Huyu mama ilifika mahali mimi nahisi kuliko kuwa kunaelekea sasa ni kukata vinyanya mshenzi vyangu na kuvipika supu, kwa sababu ilifika mahali ananivalisha kanga kiunoni, ananambia nicheze makindi. Makindi mnayajua?
Ngoma za asili.
Ngoma za asili hizo za Wazigua. Ananambia mimi nicheze makindi live bila chenga, ananipikisha chakula, napika milo yote mitatu. Mashehe zangu nyewe mnapika katika ndoa zenu?
Hakuna Hatupiki bwana.
Mnapika kweli? Sasa mimi mwenzenu nilikuwa napika, nimechoka sasa, nataka kupikiwa. Mwanamke wa kunipikia ni Mwantumu, si huyu Bikachala. Ataniua huyu.
Halo, kwa stori hiyo fupi aliyotupa kijana, kulikuwa hakuna haja kabisa ya kuomba ruhusa ya kuoa. Ana haki ya kuoa huyu.
Ana haki kweli ya kuoa. Kwa sababu huyu mama aondoke, angemuua kweli. Wewe mama ondoka, toka nje.
Tumalizie
Nilikuwa namfanyia unyanyasaji wa kijinsia. Twasimama upande wa Kitundu. Ondoka Toka nje bana.
Msekunigutila. Msinipigie kelele, natoka mwenyewe.
Atoke kwa makofi.
Nitatoka mwenyewe.
Kitundu, twende nyumbani baba yangu, sikupigi tena.
Unataka ukanigodole tena shingo eh? Unaona saizi nimepata ahueni, angalau unaweza kugeuza shingo. Wivu umekujaa Bi Kachala. Unataka nirudi tena nyumbani kwako ili mkanivunje vunje eh? Unataka ukanivunje vunje tena eh? Mimi nimekwambia sirudi, na mapenzi mimi na wewe yamekwisha. Mimi talaka zako wewe ulikataa kuchukua. Basi mjumbe alikuchukulia talaka zako. Kwa taarifa yako, umechukuliwa talaka na mjumbe, umeachika wewe pamoja na mjumbe wako.
Kumbe na talaka
We Kitundu wewe, mimi hapa siondoki bila wewe ujue.
Ushapewa talaka.
Twende nyumbani mme wangu.
Mashehe, naombeni ulinzi. Huyu mama ananitishia maisha. Atoke. Sheikh Kombo, hebu nyanyuka umtie makofi aondoke.
Naam shehe.
Naondoka mwenyewe. We Kibidu, nenda kafanye kazi zako. Mbona unanishangaa sana we kijana? Mi mwenyewe nakushangaa wewe. Imekuwaje umekuja kukaa nyumbani kwetu? Na ieleweki unaondoka saa ngapi? Umekuja hapa toka asubuhi hadi saa hizi saa 9 hii. Umekaa tu. Utaondoka au uondoki? Mimi nielewe kitu kimoja. Unaondoka au uondoki? Mbona umeng'ang'ania kukaa nyumbani kwetu? Mimi siondoki hapa. We kama unapika chakula pika, tutakula wote. Mimi hapa siondoki, ndo nishafika. Wewe si nyumbani kwenu hapa, na mimi hapa ni nyumbani kwetu. Viola, mimi najua ulipewa kazi na mama yangu Bi Kachala, na ile kazi ilikushinda. Uliambiwa uchukue kibegi kwa Shemtoi, ulifanikiwa, lakini cha kushangaza niliona unarudisha tena kibegi. Ile kazi ilikushinda. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuweka tu hapa? Ondoka. Shemtoi kashaondoka, kaenda zake mjini. Sijui ni kitu gani ambacho unataka tena hapa nyumbani kwetu. Ondoka bwana wewe. Oh, kumbe unaujua mkasa mzima. Mimi nikajua labda hujui chochote. Sasa kwa taarifa yako, mimi hapa siondoki. Siwezi kuondoka hadi baba yako mjomba Nchumali atakaporudi. La hajarudi, mimi nitanyosha guu langu hadi mjini kumtafuta huyo Shemtoi. Mimi nina ujauzito wa Shemtoi, na kilichosababisha nipate ujauzito ndo hicho hicho kibegi alichonituma Bi Kachala. Kwa hiyo hapa dogo, utaishi na mimi siku zote za maisha yako. Sina pa kwenda, sina sehemu ya kupeleka hiki kitumbo. Kitumbo hiki ni cha kwenu. Kitumbo hicho ni cha kwetu. Kitumbo hicho ni cha Shemtoi. Kweli Mungu hakunyimi vyote. Umekosa kibegi lakini umepata mimba. Safi. Hiyo nayo ni nzuri. Karibu, endelea kuishi na mimi hapa. Ngoja nikakupikie mchunga. Si unakula? Mbona kumepoa hivi? Dr. Martha! Dr. Martha! Dr. Martha! Martha! We fala, nimefata pesa zangu ujue. Martha! Kumepoa sana leo hapa hospitali. Sielewi kuna shida gani. We Martha! Anatoka. Apollo? We Apollo vipi? Shega, hayawani mkubwa mwana kunoga. Stella! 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 Nimekuita mara tatu. Kwa nini umenitia sumu kwenye kizazi?